Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mke wa Aristote.
Yep.
Waje bwana, waje ni hatari. Waswahili ni wana mambo.
Ya kuzidi.
Mke wa Aristote bwana ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ya Mrs Aristote
Okay.
_cake. Bwana naona yaga anajishughulisha na ya mambo ya utengenezaji wa keki.
Na mambo ya keki. Hadi keki ile ya harusi yake yeye mwenyewe alijitengenezea. Kwa vizuri sana. Kuepusha gharama si mara manini, yeye akajitengenezea keki pia kwenye harusi yake.
Keki kali.
Okay.
Unajua pale unatengeneza manake wewe ambao unaona ya.
Yeah, inaonekana hii kwa afu inaenda kimataifa zaidi. Alafu inarushwa na Wasafi TV, Africa is watching. Kwa lazima kidogo iwe classic.
Sasa bwana, huyo mke wa Aristote tunafahamu sasa hivi watu wengi sana wanakuwa kama wanamuonea fulani hivi huruma kwamba bwana Aristote yuko busy na Irene Uwoya anamsifia na nini, wakati haijawahi kuonekana kwamba anamsifia nani, anamsifia mke wake.
Mke wake.
Kwa hiyo inakuwa ni story fulani hivi ambayo watu wengi kama wanamuonea fulani hivi huruma. Sawa. Sasa huyu mke wa Aristote ameposti video kwenye akaunti yake Instagram, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu akaja akasema hapa kama amebadilika fulani hivi makeup eti.
Badilika afu sema unajumlisha mafita nini? Wakati yeye sio watu wanasema sio hivyo. Ni black beauty fulani hivi lakini mkang'aa amekuwa kama vile kama keupe fulani hivi. Okay, sio mbaya.
Sasa baada ya kuposti video, alafu akaja akasema kwamba mama keki kwenye ubora wake, mama keki kwenye ubora wangu. Anasema vile anasubiria Februari kwa shauku, vile anaisubiria Februari kwa shauku, lakini birthday yangu hii, inaonekana Februari ndo amezaliwa, lakini birthday yangu hii ya mwaka huu natamani sana ni ile na watoto yatima, lakini sijui nianzie wapi, ni kiu yangu sana.
Yep.
Anyway, any idea? Akaweka pale emoji za kuuliza kwamba
Mtu yote mwenye wazo nishauri anzie wapi? Okay.
anasema anashindwa aanzie wapi, lakini anatamani sana birthday yake, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, aile na watoto yatima.
Sawa.
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwanamke huyu ana moyo wa kipekee.
Okay.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana Aristote, kwanza hapa ndio ilikuwa la kwanza kabisa nikasema wow my wife, alafu akaweka emoji za upendo. Unaona huyu hasa kwamba mke halali wa Aristote, mwanamke asiyejua mikorogo, heshima kwako Aristote. Huyu hapa mwingine sasa kwamba wakati huo mumeo yupo huko anakula raha, hivi watoto anatafuta saa ngapi huyo mumeo? Anaomba mke wa Aristote amjibu hilo swali.
Okay. Kwamba huko wewe upo nyumbani, mkeo mume wako yuko huko na busy na Aristote anakula na kina Irene Uwoya anakula raha.
Anakula raha, anakula maisha.
Eh? Anatafuta watoto sanga.
Lakini pia mimi nadhani Aristote anafanya hivi, labda kwa ninavyodhani kwamba kwa vile kula anakula raha sana na familia yake namuona kwamba baba anakula raha, na nadhani aga nyumbani kwake pia anahakikisha wanakula raha
Wanakula, wana enjoy. Yeah, kabisa lazima kidogo uache usiwe unakula samaki, sio na nini, alafu nyumbani wanakula dagaa, matembele, vitu kama inakuwa sio shikaji.
kiutu, yani dagaa.
Kwa lazima kidogo uwape furaha. Lakini Aristote pia sio mtu wa njaa kwamba eti nyumbani wakose hela.
So mara Diamond anamwambia najua una hela.
Uko vizuri. Lakini acha tu na mimi nikuongezee, mwenye nacho siku zote upewa. Kwa watu wasema kwamba wanatafuta watoto saa ngapi? Lakini unajua pia ukakaa nyumbani sana mwanamke wako ndo mnazaa watoto wa karibu karibu sana. Ile tu yani leo unaye nini mara mchana usiku nini. Sometimes msafiri hata mwezi, rudi hivyo, yani mjipe kama hivyo yani. Sote ana enjoy maisha na akina Irene, watoto nao. Si kwamba hana watoto, watoto nao kabisa. Kwa Kwa ni makubaliano ya baba na mama mwenye mji.
Sasa kwamba why guys kufuatilia maisha ya ndoa ya mtu wakati huo maisha yako hujamaliza kuyaandaa? Kwa nini mtu nini usikae ukatafuta pesa yako na kuandalia maisha ya watoto wako? Acheni kuingilia maisha ya ndoa ya mtu, mnafahamu wanaishije? Stop this guys. Sasa kwamba hatari jamani, watu da, muda mwingine bwana tuyaache tu maisha ya watu kama yalivyo.
Okay.
Sasa kwamba mumeo yuko busy na UWOYA kubeba mapochi ebo, wewe unawaza kula na watoto yatima.
Jiulize mara mbili mbili. Jamani, watu wana mambo.
Sasa kwamba stick with your life, mind your own business, pambana kutafuta pesa ya ada. Mnajua wanaishije. Wewe ukiuliza mumeo yuko wapi utakuwa najibu. Dili na maisha yako mama, lea watoto wako. Kama Mungu bado hajakupa, fanya kazi kwa bidii, tutafutage pesa.
Acha kutetea maisha ya watu.
Huyu anajiita Tasha JB. Nadhani huyu Abdi itakuwa hata ni fekelo eti fekelo lake la mama eti. Maana ninajibu kila comment mbaya yani.
Linakuwa linakuja kutetea. Itakuwa ni yeye mwenyewe, tafuta pesa, unajua mume wako yuko wapi. Okay.
Kwa sababu kwamba nenda kwenye kituo, onana na uongozi wao, wanakupa maelekezo. It's simple sana tu. Mimi Christmas nilifanya hivyo Goba pale center. Anasema pale ni pazuri sana, watoto wapo na enjoy kwa kweli.
Sasa anafanya promotion tena, sasa achague naye pa kwenda. Sio pale ni pazuri sana ili afanye vingi sana Wanahitaji misaada.
Wakati kuna vituo vingi na watoto wanahitaji hivyo vitu.
Kwa hiyo kama ulienda Goba Christmas na yeye atafuta sehemu nyingine.
Kama mwaka jana ulikula pale, mwache aende kwa wengine wakapige bata kidogo.
Yeah. So kama pale ni pazuri sana ili wewe sasa aende kwa kwetu wote tuishie pale sasa.
Kwanza hapa hivi inaonekana wewe unatafuta umaarufu. Wewe ulikuwa unataka useme bwana nenda pale watakupa na ndio nini nini, sio na mimi niende pale nikala na watoto birthday yangu.
Okay. Nenda sehemu utakuta taratibu wenyewe nini fresh.
Raha sana pale, pako safi. Sasa unaenda kutafuta usafi wakati ni watoto ambao wanalia.
Mwenyezi Mungu hapendi hayo. Mwenyezi Mungu hapendi hayo. Una shida.
Yeah.
Pako safi sana pale.
Sasa pako safi.
Kama ulikunywa ulipewa vya bure na wewe eti. Huduma yake ni nzuri sana pale. Safi sana. Haya.
Wakati mpeleka msaada.
Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba umewaza jambo zuri mno. Ni hivi, tafuta kituo au ukapate ushiriki nao watakuombea. Kwa sasa kwamba wow, good idea. Barikiwa sana mpenzi. Alika tuliozaliwa mwezi wa pili wote, tuchange pesa za kutembelea kituo kimoja. Bora hata huyu.
Idea nzuri sana hiyo. Sana.
Kwa sababu kwamba watu wana makasiriko na huyu mrembo na mumewe, jamani. Tuache na maisha yao na tuache na mtuachie wifi yetu. Sisi Wanyaki hatuna tatizo naye kabisa, ni mrembo na ana akili ya kutafuta. Anasema anasema kwamba tutake nini zaidi jamani, kama ni kisu tumeshapata. Kana pia Aristotle alipata mwanamke ambaye anajielewa, mtafutaji, mpambanaji, yuko vizuri, anajituma.
Anajituma. Sawa.
Comment yako chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.